Mtazamaji wa Jamvi Online TV, tuko Magomeni tukipata maoni tofauti tofauti kuhusiana na watoto chini ya miaka 18 kutumia simu. Je, ni sahihi au si sahihi? Kaka, habari yako?
Salama kabisa, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Alfani Omari, ni mkazi hapa Kizingo, hapa ndo ofisini kwetu, tunajishughulisha na shughuli za ufundi, ndivyo ulivyotukuta hapa.
Unaona mtoto wa chini ya umri wa miaka 18 ni sahihi kutumia simu?
Mimi nadhani kutokana na mabadiliko ya sasa ya kidunia yuko sahihi. Yuko sahihi, lakini kila kitu kina advantage na disadvantage. Sasa kuna faida na hasara, inatakiwa tupime kati ya hasara na faida, kipi kikubwa, kipi kidogo. Kama faida ni kubwa kuliko ni hasara, inabidi uendelee kutumia kwa sababu faida yake ni kubwa kuliko ni hasara. Lakini kila kitu, hata kula kuna faida na hasara. Unaweza kula ukashiba sana ukakuletea matatizo. Kwa hiyo kila kitu kina faida yake na hasara. Mimi ninachoona sio mtoto tu wa miaka 18, hata mtoto wa miaka 3 kama anajitambua 4, 5, ni halali kutumia simu kwa sababu dunia hivi sasa ndio inahitaji simu. Sio kule kutafutana kizamani kwamba unatoka hapo unaenda kumtafuta mtu fulani, hujui utampata wapi, hujui yani ni kwa mawasiliano gani mtakutana. Kwa hiyo wazungu au watu wa teknolojia wanazidi kuisogeza dunia kuwa karibu. Dunia inakuwa karibu. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila mwananchi, kwa kila mwanadamu kuwa na mawasiliano ili tupate ukaribu wa kuwasiliana. Kwa hiyo anaweza kuwa anaitumia simu kwa faida. Akitumia kwa hasara ndio mbaya zaidi, lakini kama anaitumia kwa faida mimi naona ipo sahihi.
Faida yake unadhani ni nini?
Faida kwa watoto, kwa mfano, nataka tuchukue mfano mtoto labda miaka 14. Kwa dunia leo mtoto miaka 14 ina maana yuko sekondari, form 2, kidato cha pili, kidato cha tatu. Ina maana huyu akiwa na smartphone itamsaidia kwenye kutafuta mambo mbalimbali ya kishule. Kama unavyoona siku hizi watu wanapakua elimu kupitia kwenye mtandao wa kijamii, wanajisomea wenyewe. Kwa hiyo hiyo pia ni advantage ya yeye kuwasiliana, kutafuta masomo yake kupitia katika mtandao. Lakini pia huyo mtoto kama ataitumia hiyo simu kwa sababu ya kuangalia picha za ngono nini, hiyo pia ni hasara kwa katika jamii yetu. Lakini tusiangalie hasara, tuangalie faida. Faida ipi ni kikubwa kati ya faida na hasara? Mimi naona faida ni kubwa kuliko ni hasara. Kwa hiyo mimi maoni yangu, hata serikali iwaruhusu kama ni uwezekano, kila mtoto akawa anabeba laptop yake, mashine, anaenda nayo shule ili kumsaidia mambo ya kukaa unaandika andika kidogo inakuwa inapoteza time.
Kaka, habari yako?
Habari yangu nzuri, habari yako na wewe?
Salama. Unaona mtoto wa chini ya miaka 18 ni sahihi kutumia simu au sio sahihi?
Kiuhalisia kwamba si sahihi, lakini wajua wanasema teknolojia na pia vile vile inategemea kutokana na maisha ya wale wanaotumia simu, labda wazazi, labda mzazi wa yule mtoto mwenye kutumia simu anaishi mbali, akamnunulia tu kwa nia nzuri tu kwamba mwanangu nakununulia simu hii itakuwa inakusaidia labda kwa mawasiliano nikiwa niko mbali, kutumia labda pesa ama vipi. Lakini kuhalisia hasa ukija kiundani kwamba haifai wala haipendezi mtoto kabla ya miaka 18 kutumia simu, kiukweli mimi naona haipendezi, si mwanamume wala si mwanamke.
Unadhani ni kwa nini?
Inategemea labda kama mazoea, ndo kama tunakuja kwenye mazoea sasa, ambayo mazoea kiuhalisia kwamba mazoea hayafai kimtazamo wowote. Mazoea kuishi yani kimazoea haipendezi, unatakiwa tuishi kutokana na mfumo. Hata wale wazee wetu wa zamani waliokuwa wakiishi ni tofauti na mfumo wa sasa. Wazee wetu wa zamani walikuwa wakiishi na mfumo mzuri. Binti tuchukulia kama wanawake, unajua mwanamke ni mwepesi sana kudanganyika. Ukichukulia kama kwenye usafiri wa daladala huu, umeelewa vizuri eh? Usafiri wa daladala, mtoto wa kike kwa mrubuni tu kwa nauli tu 200 200, mtoto wa kike anakubali, anaona kwamba 200 ni kubwa, wakati kule nyumbani kapewa zaidi ya hiyo 200. Kwa hiyo mimi naona kiuhalisia kwamba haifai tu simu kwa mtoto wa kike chini wa umri miaka kuanzia 17 tuseme, sijui kuja chini huku, na hata wa kiume pia vile vile haifai. Mimi kimtazamo wangu mimi, akili yangu mimi, lakini ushauri wangu bwana mimi naona kwamba wale wazazi waliangalie kwa umakini swala hilo, kwamba huyu binti yangu labda naishi naye hapa nyumbani, alafu nimemnunulia simu, Simu ni ya nini wakati mimi niko hapa nyumbani? Kama we mzazi una namba una simu, mtoto wako anakwenda shule, labda mfano imetokea tatizo kule shule, walimu wana namba zao, wazazi watawapigia, umeelewa? Lakini sasa una simu kwa ajili ya mawasiliano na nani? Wewe bado mtoto unamilikiwa, nani anayekununulia vocha? Kwa hiyo mzazi pia itakuwa ni chanzo cha, ina maana ikubali kuto kumshauri kwamba asitumie simu, pia ni chanzo mojawapo cha kuingia kwenye matatizo. Ukiangalia kama kuna shule za zile nani, zile shule kubwa kubwa zile ambazo wanaziita nini, sijui wanaziita je zile international. Kuna mabinti ambao wako kule international hawaruhusiwi kutumia simu. Ukitaka kuongea na mwanafunzi utumie simu ya mwalimu.
Mimi naitwa Amri Saidi Mustafa.
Unaona mtoto aliye chini ya miaka 18 ni sahihi kutumia simu?
Si kweli, kwa sababu sasa hii mwana nani mtoto mdogo kutumia simu, kutokana na simu na mambo mengi. Simu na mambo mengi, kwa sababu simu kama simu, kama kiongozi wangu alivyosema, simu na mambo mengi. Simu kuna mambo ya ajabu. Alafu unazingatia mtoto anasoma shule, akili yake inakuwa iko clear, iko hapo shuleni, akili yake iko kwenye simu. Unaona bwana? Maana wenzetu kule nje unamkuta labda anajipiga picha X, picha nini, na yeye mwenyewe sometimes unakuwa anajipiga, kuona kwa sometimes ile simu inafanyaje, inamkosti sana. Simu atatumia baadaye akishamaliza masomo yake. Unaona, sio kipindi kama kipindi cha sasa hivi na hali yenyewe ngumu. Unaona, mazingira yenyewe hasomeki. Unaona bwana. Kwa hiyo simu bwana, kwa mtoto wa miaka 18 sio haki ya kutumia. Afike kama 20, 25 kidogo anakuwa nini? Yuko take care. Lakini mtoto mdogo unakuta anatumia simu, mara anajiangalia X, mara sijui anajipiga WhatsApp. Hapo anasoma hivi kweli elimu atapata kweli? Hawezi kupata elimu kutokana akili yake iko kwenye simu. Kuna WhatsApp, sio kuna nini, sio kuna vitu gani, mambo mengi sana. Kwa hiyo akili yake yote haitakuwa kwenye elimu, akili yake yote itakuwa kwenye simu. Unaona bwana, nani kiongozi wangu, eh? Simu ikipotea anaanza kulia. Baadaye mani kumsikiza mwalimu kule darasani anavyosema, hana habari hiyo. Yeye anaanza zake simu, WhatsApp nini, ajipo nini namna gani. Sasa mimi kama dadangu ninavyoongea, sio sahihi mtoto mdogo kutumia simu. Aje kutumia simu ana miaka 30, 25 ndo atumie simu. Hapo anajitambua, anajielewa.
Ushauri wako kwa wazazi ambao wananunulia simu watoto wao wadogo?
Mimi nawashauri wazazi kwamba wao na msimamo. Sio kwamba eti kama una hela ndo mtoto akilia ndo kamnunulie simu, hapana. Mwache kwanza asubuhi kwanza gaga kwanza asome kwanza. Simu baadaye. Simu zipo, kama simu zimeisha. Hamna, line zipo, simu zipo. Asome kwanza, awe na elimu yake, ajitambue ndo atatumia simu. Lakini kwa wazazi wa sasa hivi, tunawashauri wazazi, yani wao take care sana, wasiwanunulie watoto simu zaidi ya miaka 18. Mnunulie simu mtoto ana miaka 25 au 30, anajitambua, anajielewa.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari Kazimoto.
Mtoto wa chini ya miaka 18 ni sahihi kutumia simu au sio sahihi?
Kwa upande
Sio kwamba ndio yanayomsababisha mtoto kufanya uhuni. Matumizi ya simu ni matumizi muhimu katika jamii. Matumizi ya simu ni kama sisi tulivyo sisi wakubwa na wale watoto, na miaka 18 sio mtoto tayari, huyo ni mtu mzima, kwa sababu anajua zuri na baya. Kwa mimi kwa upande wangu naona kwamba matumizi ya simu kwa mwanamtu wa miaka 18 ni sawa, kwa sababu nikijishukulia hata mimi mwenyewe mwanangu wa miaka 18 na nimempa simu na anatumia simu, lakini sio kwamba eti atakapotumia simu ndo atafanya uhuni. Haijalishi kwamba ni mwanamke au ni mwanaume. Simu ni wewe mwenyewe, matumizi yako ndio yanayoingiza katika ubaya, na sio lazima kuwa na simu. Anaweza akawa hana simu na akiwa shuleni akapata mimba. Inawezekana huyo mwalimu unayesema kwamba kama mwenzangu alivyosema kwamba simu iwe kwa mwalimu, inawezekana huyo mwalimu mwanangu akawa ni mzuri sana, huyo mwalimu pia akampenda akafanya naye mapenzi. Kwa hivyo simu haisababishi kwamba mtoto kutokuwa naye shuleni, ila mtoto mwenyewe mazingira yake. Ningependelea kwamba tuweze tukae na watoto tuwahamasishe jinsi ya maisha yalivyo. Maisha ni magumu, soma na kuhangaikia mwanangu, soma ili ufike sehemu fulani.
Tusiwe mbali sana na watoto kifikira, lakini sio kumnyima simu mtoto ndio utakuwa wewe umemwezesha kwamba haijalishi awe wa kike au wa kiume, utakuwa umempunguzia katika swala la uhuni. Hapana.
Wewe unashauri nini kwa wazazi?
Ningeshauri sana tusiwakemee sana watoto, wasituogope watoto, watoto wawe ni rafiki kwetu, tuwahamasishe, tuwafahamishe yale ambayo sisi tumepitia, haijalishi ni mazuri au ni mabaya, kwamba mimi nakusomesha na kusudia kwamba mwanangu ufike sehemu fulani, angalia nyakati zangu mimi sio nyakati zako wewe, nyakati zenu nyinyi usiposoma utakuwa na maisha magumu pasipo kujali kwamba wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Lakini sio kwamba kumzuia simu utakuwa wewe umemwezesha mtoto kwamba asome. Kama ataamua kufanya uhuni atafanya. Na mimi nakataa sana swala kubwa la kusema kwamba simu zibaki na walimu, kwani walimu hawana tamaa ya wanafunzi? Kwa mimi bado sijaona kuna umuhimu eti wa kwamba simu mtoto akiwa na shida na mimi, mwanangu mimi nimemzaa, awe na shida na mimi lazima apitie kwa mwalimu. Kwani huyo mwalimu hana tamaa? Mwalimu ametolewa tamaa ya mapenzi. Haijalishi kwamba ni mwanamke ni mwanamume, ana tamaa. Endapo hata kama mwalimu mwanamke atamtamani mwanafunzi mwanamume, na mwalimu mwanaume atamtamani mwanafunzi mwanamke. Tamaa haina umri, mapenzi hayana umri, hayana jinsia. Yote pia anapenda. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba sisi wazazi tuwahamasishe watoto wetu kwamba unakupeleka kama ni boarding, nakupeleka mwanangu, haya yatakufikia kwa wakati, lakini simamia katika swala la elimu kwanza. Hii ni kwa faida yako wewe kesho baadaye, lakini sio tuwanyime. Mimi naona kama vile tunawanyanyasa watoto na kuwanyima haki za msingi. Tukichukulia mimi wakati nasoma kipindi hiko ya 82 mpaka 88, ilikuwa pale nyumbani kwetu ilikuwa simu ni moja tu ya kata. Sasa sio kwamba yale yalikuwa ni maisha mazuri kwamba kila shida lazima mtu wa pale msimamizi wa simu ajue. Kwa hivyo kila shida atakayokuwa nayo mwanangu sio lazima kwamba mpaka mwalimu ajue kwamba mwanangu ana shida gani. Je, kama ananyanyaswa? Kwa hivyo apitie kwa mwalimu, wakati akiongea amekomendiwa kwamba mwalimu anasikiliza kwamba anaongea nini na babake, tutajuaje? Kwa hiyo mimi nasisitiza kwamba na watoto naye mwanangu anasoma, lakini sioni kwamba eti mtoto kumiliki simu itakuwa ni hatari shuleni. Hatari kama mtoto kaamua kufanya uhuni atafanya, hata kama akiwa hana simu atafanya. Na sioni umuhimu wa sama eti simu ibaki na mwalimu, kwa sababu hata huyo huyo mwalimu anafanya mapenzi na wanafunzi.
Mzee, habari yako?
Salama.
Mtoto chini ya miaka 18 ni sahihi kutumia simu?
Sio sahihi.
Kwa nini sio sahihi?
Sio sahihi. Unajua Waafrika kwanza tuna utamaduni ambao tunaupoteza. Sio kila anachokileta mzungu basi kiwe kina maana kwenye ulimwengu wote, si kweli. Mkubwa ndio anahusiana na kutumia simu, sababu kuna mambo mengi kwa dunia ya sasa kwenye simu, lakini sio kwa mtu anaoitwa mtoto. Mtoto muda wake utakapofika atatumia simu na yeye.
Unadhani ni umri gani ufike mtoto unaona kwamba ni sahihi huyu kuitumia hiyo simu?
Aiza kwenye 18, 20 huko, sababu tayari kesha kuwa mkubwa, sio mtoto mdogo. Kuna vitu vingi kwenye simu vinampotosha mtoto mdogo, hasa wa Kiafrika, kwa mila na desturi zetu, na ndio maana tunakwenda hovyo sana kwa sababu hiyo. Sio kila alichokileta mzungu basi kina maana kuliko mambo ya mtu mwingine yote ile, sio kweli. Pamoja dunia kama kijiji, sawa? Lakini kitu kama simu haswa hizi tunazotumia za kisasa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.